Kama Simba watakuwa wamemalizana kabisa kabisa na Dimitar Pantev, wanaweza kujipata kwenye wasaa mgumu sana, wasaa mbaya sana, kwa sababu kocha Dimitar Pantev alipewa kandarasi la kuitumikia Simba Sports Club kwa takriban miaka miwili kwa mujibu wa msemaji wa kikosi cha Simba, na hapa anamzungumzia Ahmed Ali. So kama Simba watoweza kumlipa fedha zake za miezi takriban miaka miwili ni miezi 24. So alishatumikie miezi miwili peke yake, bado miezi 22. Unaposikia tumefikia makubaliano ya pande zote mbili, maana yake mnaweza mkawa mmekubaliana kugawana hasara, kwamba ilibidi tukulipe kitita cha miezi 22, lakini sasa tunaomba tuachane tukulipe kitita cha miezi 10, and then hiyo nyingine ilobaki tuseme we call it a day. Itategemea na mwalimu yeye kalibebaje, lakini pia na njaa zake. Wapo walimu ambao ni vichaa ambao wanasema kama nyinyi mmeamua kunivunjia mkataba kwa kutumia nguvu na mabavu, ninawahakikishia kabisa kabisa siko tayari kupokea hizo fedha ambazo mnataka kunipa. Mnataka hela yangu yote ya miaka miwili. So Simba watajikuta kwenye wakati mgumu sana, na wasipomlipa fedha yake ni nini kitakachotokea? Atalalamika kwenye mamlaka husika, ataenda kasi, na Simba Sports wanaweza wakafungiwa kidogo kutosajili ama wakalazimishwa kumlipa fedha haraka iwezekanavyo ili kuiruhusu Simba Sports Club iweze kuendelea na harakati nyingine, likiwemo hili swala la usajili na vitu kama hivyo. So Simba ili kukaa mbali na hizi shida na haya matatizo, they must pay him, wamlipe fedha yake nzima ili wasije wakajipata hapo kwenye hali ya hatari na kukosa mambo kama hayo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, asante and bye bye.